Kesi nimekutana nayo jamani.
Okay.
Na hii ni kesi ni kwamba huyu dada ana best friend wake, rafiki mkubwa tu, ambaye best friend wake ameoa, sawa. Lakini mume, yani shemeji, amekwenda kumtongoza huyu amekuja.
Binti ameolewa hajaolewa?
Binti pia naye, binti hajaolewa, ana besti ambaye ameolewa, sawa eh?
Ndio.
Na mume wa besti amekwenda kumtongoza. Huyu dada amekaa na hili jambo, amenifuata akaniuliza, dada Lilian, je, nimfuate shemeji na kumsema alichokifanya au nimfuate besti yangu na kumwambia besti, shemeji amenitaka? Lakini anasema nikimfuata besti yangu mimi ninamjua, nikimwambia shemeji amenitaka, huu shosti utakwisha na hataelewa na hata amini, kwa sababu yuko na huyu mume, huu ni mwaka wa 7. Nifanye nini? Tunasaidiaje jamii kwenye jambo kama hili?
Haya ni mambo ya kawaida sana.
Yes.
Ni mambo ya kawaida sana. Ndio kama tunavyosema kwamba wenzetu wanaume kwa upande mwingine, wala mimi sipendi kwamba wanajiendekeza kwamba ndio mwanamume anaweza kawa na tamaa. Mimi nasema wewe ni master, mwanadamu ni master hapa duniani. Kama huwezi kumaster mwili wako, ina maana huwezi ukamaster vitu vingine vingi sana. Hiyo nazungumzia hivyo kwa sababu mtu unaweza ukajizuia. Mwanadamu unaweza ukajizuia. Huyu mwanamume kwanza ni selfish. Ndio maana nasema hivi, wasungo. Wewe umeoa, una mke wako miaka 7, umheshimu mke wako, unataka kufanya ufirauni wako, unaenda kumtongoza rafiki yake.
Rafiki yake. Yeah.
Kwanza pale ni kwamba hamheshimu mke wala hamheshimu ule rafiki.
Yule rafiki.
Wote wawili hawaheshimu. Sasa inategemea kamtongoza mara ngapi. Kuna nyingine najaribu. Kwenda baharini kutupa mshipi kuvua, sio lazima ukamate samaki. Chambo inaweza karudi hivi hivi. Akajaribu. Lakini kama ni persistent, ni kwamba yani kila mara anapomwona ule binti anamtongoza, ama anampigia na simu anamsumbua.
Yeah.
Mimi nasema sio busara kwa binti moja kwa moja kuondoka kwenda kumwambia rafiki yake.
Rafiki yake ya.
Wewe binti umetongozwa na mume wa mtu,
Ambaye ni rafiki, mume wa rafiki yako.
mume wa rafiki yako, hata asingekuwa sio rafiki yako, lakini unajua ni mume wa mtu. Alafu sasa imehappen kwamba tena huyu ni rafiki wa, ni mume wa rafiki yako. We mdomo huna. Una mdomo wa kumshapua huyu bwana?
Safi.
Maanake kama mimi ningemwambia kwanza, we msungo, tena huna adabu.
Huna adabu. Cha kwanza hana adabu.
Huna adabu kwa wewe mwenyewe, kwa mke wako na kwa mimi, kwangu mimi huna adabu.
Na kwako wewe ya.
Una nyumba yako baba, kaa, funga zipu yako, tulia, hiyo zipu funga. Na kama hukufunga hiyo zipu kwa kunifuata mimi, kwanza umefikiriaje kunifuata? Umenionaje? Nimeandikwa hapo usoni kwamba nitongoze? Kuna namna fulani nimekuonyesha kwamba mimi nakutaka nitongoze?
Kuna wengine wanaonyesha.
Maanake sijawahi. Nasema sasa yule binti, huyu binti amelalamika si kwamba hajaonyesha.
Yes.
Mimi sijakuonyesha kwa namna yote unitongoze, na hata unitongoze kutoka sasa mpaka umri kiama, mimi sitakukubali.
Amina.
Unaona? Na kama hukuacha huo ushenzi wako kabla sijaenda kumuumiza rafiki yangu roho, wewe ukoo wako wote,
Tamwambia mke wako.
Nitauambia.
yani nitatoka mimi nitaenda kupiga mbiu kwanza kwa bestimani wako, matroni wa mke wako, na vikishindikana ukiendelea ukoo wako wote watajua kwamba we ni mshenzi na msungo na huna adabu na unanitongoza mimi. Niache na mimi pia, mimi ni mwanamke, umenionaje? So wife material. Niache na mimi nipate wangu, niolewe vile vile, sina haja na wewe. Sasa vikizidi hapo, kwanza akisikia hivyo na akikuona you are serious, maana kuna mwingine wengine wanaume wanasema mwanamke akisema no anaamini yes. Kuna no inaamini no.
Kabisa.
Sio kila mtu anaposema no eti unasema eti inaamini yes. Hapana. Hapana, haiwezi kawa ndio hata siku moja. Kwa hiyo nitamkabili mimi mwenyewe kabla sijamwambia rafiki yangu, wala hakuna haja ya
Kabisa.
Na kwa sababu
That's the best policy.
kumuumiza rafiki yangu roho, hakuna sababu, mimi mwenyewe natosha.
wapenzi, yes. Kwa sababu tunaongelea wanawake, kuna kesi nyingine pia I say Women Matters inapata kesi nyingi sana kwamba huyu mwanamke baada ya kutongozwa, sawa eh? Alijitongozesha kwa mfano, kwa sababu kuna kesi mbili. Kuna hiyo moja ya mwanaume kamtaka, lakini kuna nyingine uko na best friend wako, lakini best friend anamtamani mume wako. Kwa hiyo akajitongozesha kwa mume. Alivyojitongozesha kwa mume, mume akakubali. Hamadi Hamadi, wanaume sometimes they are weak, akakubali akalala naye. Lakini alivyolala naye ni kama huyu mwanamke ameshikilia chambo sasa. Lazima tuendelee, nataka milioni 10.
Nataka milioni 5. Kaka anatoa tu. Usiponiambia, I'm going to tell your wife.
Ana blackmail.
And I'm blackmail. If you don't tell me, I'm going to tell your wife.
Okay.
So unakuta ni kesi inaendelea, huyu mwanaume anakuwa kwenye kifungo kwa sababu anajua the moment my wife akijua, mimi nimekwisha.
Anakuwa mtumwa, anakuwa mtumwa.
Kwa hiyo baba anatoa milioni 10, baba anatoa milioni 5, everything.
Mimi ndoa imekwisha.
Sasa nataka tu, yes.
Anahangaika kuficha that siri.
Auntie Sadaka, tumuongelee huyu mwanaume ambaye ameanguka kiubinadamu, amelala na best friend wa mke wake kwa sababu best friend alijipeleka. Lakini leo hii amekuwa kwenye shimo kubwa na anatolewa hela, na kila akijaribu kusema sina, I'll tell your wife. Tunamsaidiaje?
Lily, blackmailing. Mtu anapokukamata alafu akataka ransom from you, ni kwamba kwanza hakukuwa na mapenzi from the beginning.
Yeah.
Huyu tangu anajigongesha kwako, alikuwa anatafuta namna mahali pa kukufix. Au labda aliingia kwenye mapenzi akajua kwamba huyu mwanamme atampa mapenzi yale na yeye amzidi rafiki yake. Bahati mbaya akakuta mwanamme alianguka sex as a casual sex, kumbe ndani yake mapenzi ya mke wake ni makubwa mno. Amekuja kugundua, Mungu wangu, nimekosea. Mwanamme anataka kutoka kwenye that relationship. Huyu mwanamke ambaye anathubutu kumeshalala naye na anathubutu kukwambia usiponiambia ninakwenda kumwambia mke wako. It's a dangerous person, au yani ni kitu cha hatari mno ambacho unatakiwa ukitoe kabisa on that system. And how are you going to do that? Ukweli wako ndio utakuweka huru.
Kweli kabisa.
Kimbia kwa mke wako, kapige magoti, mwambie mke wangu, I'm a human being, nina siri ambayo nilikosea, nilianguka 2 years ago, nilianguka mwezi uliopita, but it's haunting me.
Ewa. Hapo umejua Sadaka. Kweli kabisa.
Na usithubutu kusema ni rafiki yako sasa hivi anani blackmail nimpe hela.
Yeah.
Atajua kabisa kwamba unakuja kuniambia kwa sababu unajua yeye atakuja kukuambia. Nenda ka confess kwa mke wako, mwambie mke wangu nimekosea 1 2 3. Mtapigana, mtavurugana, nyumba inaweza ikatingishika, nyumba inaweza ikataka kuanguka, but at the end of the day, kama mke wako ana hekima na busara, atagundua huyu mwanamume mpaka kuja kuniambia kweli is regretting that.
Yeah. Mm-hmm.
Na wewe ambaye umeenda kujisalimisha kwa mke wako, basi isiwe ndio mchezo, umeshakamatwa huku uje urudie tena. When you say sorry, it has to mean I'm sorry. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye sasa hivi yuko kwenye hiyo vicious cycle ya rafiki wa mke anasema naenda kumwambia mke wako, beat her on that. Kamwambie mke wako kwanza, kwa sababu mimi
Unamwambia nimeenda na fulani, unamwambia kama ni rafiki yako ndio nimenani hii.
yani Mama Terry, ile unajua mtu anapoibeba siri yako ndivyo ambavyo anakufanya unakuwa very vulnerable. Mi nakumbuka hata Kevin Hart, yule nani hii mchekeshaji, aliingia kwenye mess the same like this.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Mwanamke akawa anamwambia nakupeleka kwenye social media, akaambia you don't know me. Kabla hajaenda kwenye social media, Kevin Hart alikuwa kwenye social media.
Wow.
Umeona? Alimvunja yule mwanamke from the social media, akatoka pale mbio kwa mke wake. You have to do these things right. Hakuna shortcut. Ukisha haribu, umeharibu.
Ni muhimu ukamtaja, ukamwambia kabisa rafiki yako amenifanyia hivi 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 nikaanguka, amenifuata kwa hivi na vile na vile.
The only thing ni lazima mwambie ni fulani. Sasa Mama Terry, ngoja nikwambie, mbaya pia ni pale unapokwenda kuconfess alafu kamwambia unajua mke wangu, mrafiki yako alinishawishi na nini.
Yes.
Wewe mwenyewe ulianguka kwa udhaifu wako.
Yeah.
Lakini na yule it takes two to tango. Si yule rafiki amekubali?
No Mama Terry, ninachojaribu kusema ni hivi, beba your responsibility na
It takes two to tango. Kwamba nimejaribu rafiki yako amenikubali.
Yeah.
Sawa.
usionyeshe kwamba yule mwanamke alikufuata, kwa
Ndo alikuwa sababu.
Ndio.
sababu wewe utakapokuwa umesimama sawasawa na mke wako, balaa itakayoendelea kati ya mke wako na rafiki yake ni itakuwa mbaya sana.
Hatari zaidi.
Ni kweli.
Kwa hiyo ili kuwa muungwana na hii, amtaje
Usimtaje. Are you trying to say Auntie Sadaka nisimtaje? Okay.
Amtaje, maana
tu vizuri,
Yeah.
yule rafiki akija je kweli
Ila ajionyeshe yeye ndo
lakini aonyeshe kwamba
yule mume
amesababisha.
mke wangu nilianguka,
Sawa.
nilianguka.
mke wangu nilitoka nikaenda kutongoza
Yes.
It's my fault, not your friend's fault.
rafiki yako, sio rafiki yako alinitongoza.
Yeah. Uh-uh.
Umenielewa?
Sawa.
Kwa sababu pia utamfanya mke wako asiamini na marafiki zake wengine kwamba mimi mume wangu kumbe is this weak,
Yeah.
Okay.
akitongozwa tu ataanguka.
Okay.
Lazima umpe mke wako the confidence kwamba this Darling, will never happen again.
Amen.
Lakini pia hapo nataka niongezee kitu kimoja kwa wanawake sasa. Huyu mwanaume amekuja kakueleza uwazi kabisa kwamba mimi kwa kweli mke wangu wanasema
Yeah.
Nimeanguka.
shetani alimpitia.
Yeah.
Sasa kama alimpitia wakapita wote wakaenda. Alipofika kule akafanya aliyoyafanya. Anapokuja kule, naomba tu hekima kwa mwanamke.
Kwa mwanamke kabisa.
Naomba tu hekima, yani mume wako, unajua inawezekana kabisa magomvi yakawepo, lakini mume wako anapokuja kujieleza na kuomba msamaha, mwanamke samehe.
Msamehe.
Isije kama mara 10 lakini.
Yani yani mwanamke samehe.
Ndio hiyo kwamba iende,
Unajua lili ni
Ndio
usifanye
nini?
mara 10.
mchezo.
Nasema hivi, si amekuja.
Amekuja mara moja msamehe. Sasa tena anakuja baada ya miezi miwili nimeanguka tena,
Ngoja
No.
baada ya miezi
nikwambie kitu. Si anasema
No.
mitatu nimeanguka tena.
7 mara 70. Ni hivi, yani si huyu mwanamke amekuja.
Mama Kaisi 7 mara 70 of this
Hapana,
No, hiyo
doesn't work.
no.
Nimeielewa, lakini lengo langu ni nini?
Mara moja hiyo msamehe.
Lengo langu ni nini mama Auntie Sadaka?
Kesho atakuja atakwambia nilianguka nikazaa na watoto.
Kwamba huyu amekuja, kaomba msamaha, kajieleza kwamba huyu mtu anataka anamchukulia pesa, anamwambia usiponipa namwambia
Ndio.
yeah.
mke wako. Nichukue hiyo kona. Huyu kaka ameamua kuja kusema mke wangu mimi nimefanya 1 2 3.
Kuja kusubmit ya.
Sawa. Sasa unakuta wanawake wengi wanaangaliaga vitu vya kwenye TV, anaangalia vitu kwenye tamthilia kwamba huyu mwanamke akagoma akabeba mabegi akaondoka. No, yani mume wako anapokuja kuomba msamaha, sawa, hiyo mara moja hiyo, wanawake wengi hawawezi,
Mara moja.
Yeah.
moyo hawezi kubeba.
Ukiwa na busara unaweza.
Yani kuhusu swala la ndio hiyo sasa nataka
Ukiwa na busara.
Busara, kwa busara.
niongee kwamba wanawake uwe na hekima, mme wako anapokuja kujieleza na kuomba msamaha, hata ukakuta na katoto anakuletea hako katoto anako kaleta, basi wewe
Msikilize.
Mimi nina swali
msikilize.
Na no, mara ngapi?
Lili, nachokoza lakini sitaki jibu, sitaki jibu.
Tumsikilize mara ngapi na utauliza.
Huyu mwanaume hii ya kwanza
Yani akija leo, akija kesho, kesho kutwa au just once.
No.
atakuwa na weakness, atakuwa na
Mimi mwanamume atakayeleta mtoto kwanza nitamfukuza na ule
Mara ya
mapepo
mtoto, labda kama mama yake amekufa.
kwanza Lili, mara ya kwanza
atakuwa na mapepo huyo.
Kwa sababu mtoto anatakiwa akae na mama yake.
ilikuwa bahati mbaya.
Sasa ananiletea katoto
Anakuonyesha kwamba yani kule nilivyoenda ile nilivyopiga mara moja na boga likatokea.
sio mara moja.
Umeona? Yani ile nilivyopiga na boga likatokea.
Mama Kaisi bwana.
Kwa hiyo hiyo sasa na yenyewe unabidi umwambie kwamba mume wangu na tunda limepatikana lakini alee yule dada. Ila wewe kule kata mawasiliano. Yani mimi nachukulia tu hii hapa, mwanamke kuwa na hekima, amekuja kujieleza. Yamkini mwingine kaja kujieleza kabisa kamaanisha kuomba msamaha kabisa.
Usivumilie vingi lakini. Tusiwaambie wavumilie vingi.
Mimi naomba niseme hivi.
Aliposema sadaka sawa, tusivumilie vingi.
Moyo sukuma damu.
Yani kabisa
Tusivumilie vingi.
Damu tu lakini sio na vyote.
kabisa, wewe mwanamme unayekwenda kuomba msamaha, you have to mean it.
Yeah, true.
You have to grow up.
Uwe remorseful.
Inawezekana nyuma ulikuwa the teenager miaka 17 ingawa uko 40.
Uwe remorseful.
Match up, fika 40.
Man up.
Man up. Tuliambiwa yes.
Remember that.
Man up.
Man up.
Unapo man up ukaenda ukamwambia mke wako I'm sorry. It has to mean it.
Maanisha.
Yes.
Nisije nikakubali leo kesho ukarudia, kwa sababu najua kwa uhakika mimi nikija nikikwambia rafiki yako alinitongoza, nimekubali kulala naye, lazima utanitoa
Kesho tena.
Yeah, kwa mwanamume yani hawezi kuvumilia.
kwa mwanamme. Umenielewa? Kwa hiyo kama
Hawezi kustahimili.
Wako wanaostahimili wachache.
wako wanaostahimili, mimi nimeshakutana nao, wako ambao kosa limetokea, ameliangalia akasema, darling, I love you and I cannot lose you.
Sasa Auntie Sadaka, na pia kuna wale ambao mwanamume amefanya leo.
Umenielewa?
Kwanza huyu mwanaume wa kwenda kulala tu na rafiki yako, analala na house girl mara moja hiyo tu, ujue huyo kichwa yake na wadudu. Kwamba sio kwamba ni kitu ambacho anafanya mara moja.
Well.
Yaani huyo ukimwona tu anafanya namna hiyo, kichwa ya mwanaume huyo kaacha kitanda chake, akaenda kulala kwenye kitanda kingine na mwanamke mwingine, kichwa yake iko mbaya, screws zimelegea.
Ina wadudu zimelegea
Kwa hiyo ili huyu mwanamume aweze kusaidiwa, lazima kwanza apate msaada mkubwa yeye mwenyewe kutoka kwa mke wake.
kutoka kwa mke wake, yeah.
Na yani mimi nakwambia wakati mwingine wewe dada ambaye umetongozwa, unapokuja kuliweka wazi kwa mke wake, inawezekana ukampa salama huyu mwanaume. Kwa sababu mwanaume yote anayemtongoza rafiki, ndugu, anamtongoza msichana wa kazi, kichwa
Ndio wafundishwe.
Ana madudu.
ina wadudu, kichwa iko sawa.
Wafundishwe, manake wanaume wanaona wengine hao hicho kizazi cha paka shume wanaona kwamba ule ndio wanaume.
Ndio wanaume.
Ule ndio yeye tena
Wanaume nunua viwanja, lima mashamba. Kuna wanaume wanatongoza wanawake ovyo ovyo.
wanaona kwamba wanaruhusiwa kwa sababu jamii inawaona hao ndio vijogoo. Wanaona kama wanaruhusiwa, lakini mwanamke anaambiwa Red Cross, msaada wa haraka, msaada wa kwanza.
Na hivyo ndio vimewaharibu vijana
Hivyo
Lakini inauma.
wengi leo.
Inauma jamani, inauma,
Inauma sana sana.
mimi
inauma.
Wewe inauma, lakini pia
Inataka moyo na hekima ya Mungu kulipokea.
nakumbuka kipindi Jimmy Carter alikuwa ndio rais wa Marekani.
Waandishi wa habari siku moja walimbananisha katika mazungumzo, wakamwambia, "Mr.
Nauma.
President, with all due respect, we want to ask you a question, a personal question. Have you ever committed adultery?" Yani, Mheshimiwa Rais, tunaomba kuuliza swali la ubinafsi. Je, umeshawahi wewe kufanya uzinifu, kuchepuka nje ya ndoa?
Kuchepuka?
Jimmy Carter hakulijibu haraka na alikuwa yuko na mkewe. Kwa hiyo vyombo vikazidi kumulika sasa Jimmy Carter vinamulika, mbona hajibu? Maana walitegemea labda angesema no.
Jasho linatoka mpaka miguuni.
Jimmy Carter sasa vyombo vikamulika vyote, akatake his time. Sasa mke naye amemkodolea, anamwangalia mwamume, mbona hajibu?
Lazima, lazima. Mbona ujibu?
Akasema, "Yes, I have adultery at heart.
Thank you.
Yes, I have several times adultery at heart.
Nimechepuka ndani ya moyo.
Kwenye moyo wangu kuna wanawake ambao nishawatamani lakini sijafanya, sijatembea nao." Kwa hiyo wakamwita Mr. Adultery at Heart. Kuna watu Marekani walimpa hilo jina Mr. Adultery at Heart.
Yeah.
Alisita akajifikiria, hivi kweli sijachepuka? Nimechepuka kimawazo.
Ya, ukimtazama
True.
Kimawazo. Mwingine nimeshamtazama kwa matamanio.
mwanamke kwa kunje umezini naye.
Swala la mwisho kabisa, kwa sababu tunakaribia kumaliza, ni kuhusiana na, tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na ndoa na vitu kama hivyo. Katika mambo ya ndoa, watoto wetu siku hizi wanapenda sana kusimamia harusi. Nikiongelea watoto, zamani nilivyokuwa mdogo kwa kuna vile vitoto vidogo vya mbele vile vi flower girl and flower boy. I'm not talking about that. I'm talking about bridesmaids and bride and groommaid, wale ambao wanasimamia. Na siku hizi nasikia kuna makampuni kabisa ambayo yameanzisha, unaweza ukachukua wadada ukawatrain uko kwenye harusi yako, unawaita, wanakuja, wanakuchezea, wanaingia na vitu kama hivyo. Mkiwa kama wamama tuko katika hii meza, mnafikiria hii ishu ya watoto wa kike kusimamia harusi ambazo nyinyi wamama hamzijui, maanake inabidi waende waka practice, hamzijui, yani ni baby, yes, you don't know this, umjui, yani ni kwamba
Ha? No way. Hujamaliza, simjui. Yani hatuna relationship labda.
Yani ni ofisi hiyo, ni kazi.
yani ni kazi, yeah.
Kazi kuna ngoja niongeze hapo, nikueleweshe hapo.
Aha. Okay, nilikuwa sijaelewa.
Hujaelewa.
Kuna vikundi
Nilidhani yani ni mtoto wangu aende akawe maid kwenye harusi ambayo sijui.
Yani tunazungumzia kuna vikundi, yani unakuta mzazi anamruhusu binti anaenda anaungana na vile vikundi. Inakuwa ni kikundi ambacho harusi nyingi wanakuwa wanazikodi. Umeona eh?
Tano laki ngapi, yeah, bridesmaids 20.
Kuna 500,000, 300,000, lakini na binti yako yupo mle. Kwa hiyo anakuwa anaenda, kuna harusi fulani wanakuja nani wanaenda.
Wanaenda.
Kuna harusi fulani sio wapi wanaenda. Ndo hivyo.
Jamani, mimi kama ni kazi, kama ni kazi, I don't have a problem.
Yes.
Kama ni kazi.
Kwa sababu the same ambavyo binti yako can be a maid, can be a waiter.
Yeah.
The same ambavyo binti yako anaweza kuwa muuzaji kwenye duka. Sawa? Yuko pale kwenye till. The same ambavyo binti yako anaweza kuwa yuko benki.
Hata air hostess.
Air hostess, yuko benki, customer service, customer care pale. It's just the same thing. Kwa hiyo kama binti yako anajijua, hapa ndio tunarudi, umemlea vipi binti yako?
Kweli kabisa.
Yani
Kwa sababu wakati kwenye hiyo kuna kwenda kufanya rehearsal
Kweli kabisa.
Usiku.
usiku, kuna ile siku nzima ya harusi, kuna wanakamati ambao watakuwa wamekutana nao mara 4 mara 5. Maana kama hujamlea vizuri binti yako, harusi zote atakazopita kuna wanakamati ndio kweli.
Mbona mimi hili neno la kula mimi nachukia sana.
chakula.
Kweli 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 sadaka. Yaani hili neno ambalo nasikia hata mwanamume anajisifu, mimi pale nishakula. La.
Yani shida.
Anakula nini? Nini anakula? It takes two to tango.
Nyama
It takes two to tango.
Tumeshakulana pale.
Basi sasa sema tumekulana, afadhali mmekulana.
Aha, sawa.
Kwani mwanamke pale akuplay part?
Haya.
Akuplay part mwanamke pale?
Okay.
I play.
Hakuna kula kitu, sema tu yule mimi nishalala naye. Ama yule nishatembea naye.
Kwa hiyo Lili, kwa namna ya ubunifu na kufanya kazi, kusema kweli mimi I second, hata kama ni binti yangu, tena mimi ndio nitakaye hakikisha nimemtoa, wamekwenda huko saluni, kurudi nitaenda kumfata mwenyewe.
Yeah.
Nitahakikisha nimerudi naye nyumbani. Kwa sababu nimeshamfundisha hawezi kwenda kufanya zile za haraka haraka za chooni. Unanielewa? Sina sababu ya kuwa na wasiwasi.
Mama Kaisi, vitu vingine tunasema tunamwachia Mungu atusaidie kulinda watoto wetu.
Hatari. Yeah.
Tunafanya kazi yetu, alafu mwisho tunamwachia Mungu
Yes. Mungu
Watoto
analinda
analinda watoto wetu.
wanaojielewa wala hamna wasiwasi.
Yeah.
kabisa. Kama ni mtoto ambaye amelelewa, kama ni mtoto amelelewa vizuri, kweli kabisa sina problem na hiyo kazi.
Wala huna wasiwasi nao. Kweli kabisa kabisa, huna wasiwasi mtu, manake
Ni kazi
Imalizie hiyo.
unajua
kama kazi nyingine. Na ndio hapa Lili nilikaa nikasema hivi, pamoja na kwamba tunalea mabinti zetu, jambo la kwanza naomba tuwalee kwa namna ambayo binti, your destiny sio kwenda kuwa mke. The destiny is to be you.
Amen. Amen.
Binti yoyote wa kike, vyovyote tunavyomlea, ni lazima aende akasimame awe yeye.
Yeye.
Nafasi yake yeye kama binti, kama mwanamke. Hiyo nafasi inayokuja kama mke itakuja baadaye, sawa? Na tuweke ndani ya watoto wetu kwamba kuolewa ni majaliwa ya Mungu, na hata kupata watoto ni majaliwa ya Mungu pia.
Ni majaliwa pia.
Yeah.
Kwa sababu watoto anakuwa so desperate, anafanya mambo ya ajabu ili kupata mwanamume wa kumuoa. Simply anaogopa, Mungu wangu, muda wangu umepita, nitaonekana ni binti, ni mwanamke wa namna gani? No, your destiny is not to be a person's wife.
Kweli kabisa, Sadaka, kweli.
Your destiny is for you to be that girl, that mwanamke ambaye Mungu alimleta duniani.
Yes. Ndio kama nilivyokuwa
Hapo hapo.
Na kwa nini Mungu alimleta duniani?
Samahani.
tunawapressurize watoto wetu.
Tangu akiwa wadogo.
Toka akiwa mdogo unaanza, wewe utakuwa mke wa nani wewe? Wewe utaolewa na nani wewe?
No, no.
Mtoto anajijengea akilini mwake kwamba kuwa mimi successful katika maisha, kuwa successful woman, kuwa somebody in life, lazima niolewe.
Mimi wa kuolewa.
Hata baradhuli basi amuoe tu. Mwingine anasema mimi naolewa tu kutoa anasema mimi naolewa tu kuondoa mkosi.
Amuoe, aolewe na baradhuli kwa sababu this is my destiny.
Mwanamume mwenyewe anasema kama nampenda sana, si lolote chochote, lakini naondoa mkosi.
Oh.
Tunawafikisha watoto wetu kwenye stress ya namna hiyo kweli?
Okay. Kwa hiyo na vitu kama viwili vitatu natamani sana tuvingi. Tunaongelea malezi ya mtoto wa kike.
Yeah.
Yes.
Hiyo kwamba I want you to be that woman. Sawa. A lady, mwanamke anayejitambua, sawa. Lakini ni lazima tuwafundishe thamani ya yeye kujipenda yeye kwanza.
Unaona eh?
Na hii wanaume wote mnaonisikiliza, wafundisheni watoto wenu how does it feel to be told na baba yake, mwanamume wa kwanza kwenye maisha yake, mtoto wangu nakupenda, mtoto wangu una thamani. Sawa. Be the dad ambaye mtoto wako anataka uwe. Mtoto wako akishajenga hiyo thamani,
Hata kumkumbatia nani Sadaka.
kumkumbatia, kumwambia, kumpa needs zake, mpe confidence, ajengwe hiyo na baba.
Kumbatie mtoto wako, mpe confidence. Yes. Kabisa.
Kama baba hayuko, kuna wajomba wenye ambao wanaheshima.
Ndio.
Kwa hiyo pale mahali ambapo tunataka watoto wetu waweze kujitambua, hatuwafundishi kuwa selfish, no.
Wenye heshima. Wajomba wengine mapaka shingo.
Tunawafundisha kuwa independent. Sasa hivi tunapokuja kufika umri mtoto labda na miaka 28 ameshaolewa, ndo tunaanza kuwafundisha financial independence,
Kweli.
Very bad.
Sawa.
financial freedom. That ni kosa.
Kubwa sana.
Mtoto anatakiwa ajifunze kutafuta cha kwake tangu mwanzo.
Kweli kabisa.
And Sadaka umeongea point.
Ajue kabisa kwamba mimi natakiwa nipate hela,
Yeah.
Yeah, niwe mtu wa budget.
niwe mtu wa budget.
Come on.
Maanake ni kwamba hata huyu binti akija kupata mamilioni hata kuwa limbukeni,
Yeah, najua maisha.
Hata kwa limbukeni.
hata kuwa limbukeni.
And Sadaka?
Ndio unakuta wanaume wengine wanasema eti mwanamke
Na jambo jingine la mwisho kabisa
Yes.
asiolewe.
Lili, naomba niseme, tumezoea kuwaita mabinti zetu princess. Sawa. Princess ni yule mtu ambaye kule kwenye ufalme wa babake atafanyiwa kila kitu. Your girl is your princess, yes.
But not outside the world.
Jenga ndani yake ajue kwamba at the same time she's a princess, she has to be a warrior.
Outside.
Kuna point I have to fend for myself. Na katika huu mtindo wa maisha lazima niwe so resilient. Nitakutana na ups and down. Nimeandaliwa kuingia kwenye hizi ups and downs. Ndio sababu tuna tatizo kubwa sana la depression na anxiety, kwa sababu watoto hawajaandaliwa what to do if you fail.
True.
Kwa sababu tunachowaambia ni kufanikiwa tu, kufanikiwa tu, manake kufail ni kubaya.
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo tuwajengee resilience, wajue kabisa kwamba binti yangu, as much as you go, you will fall.
Kunakuwa kupanda na kuanguka. Kweli.
Lakini ni lazima uinuke kwa namna moja mbili tatu.
Na uangalie kilichokuangusha.
Na uangalie kilichokuangusha, jifunze kutoka that mistake isirudie tena.
Ucorrect ile mistake. Ndio.
Kwa hiyo as we build them, we build them, we build a rounded woman ambaye hata kichwani kwake anajua kabisa mimi mwanamme will be there.
So that tutapendana na maisha yaendelee.
No matter what, yeah.
Kwamba sio kwamba mimi maisha yangu hayataendelea bila mimi kuwa na mwanamume.
No.
That is very wrong.
Yeah, wrong. Wrong.
Auntie Sadaka, umeongea kitu kizito sana.
Kwa sababu kila anayezaliwa hapa duniani anazaliwa ni self-contained, unajua anazaliwa ni full package.
True.
Full package.
Awe mwanamke awe mwanamume ni full package.
Kila kitu.
Kila
Tunahitajiana tu kuishi pamoja.
Yeah.
Lakini sio kwamba eti nikikosa mwanamume hapa duniani
Siishi.
Yes.
sitaishi,
Maisha yatakwenda.
Na pia
au mwanamume akikosa mwanamke hataishi.
Wrong.
No.
Lazima tuweze kujua kujitegemea, na ile ndio itakayoweza kutupa, ni msingi mkubwa hata mnapooana mkawa karibu zaidi, kila mmoja akawa na wajibu wake, kwa sababu wote mmeshatayarishwa.
Mmeshatayarishwa. Huyu ametoka huko anajua kujitegemea, anajua thamani yake.
Yes, kabisa.
Mkikutana wote mnaweza kujibeba.
Swali lingine la mwisho kabisa, Auntie Sadaka, wakati anaongea kuna kitu kimenijia kichwani. Umeongea kwamba mwanamke it's all about you, sio? Yani hata kuja kuolewa ni matokeo ya Mungu, ukija kujifungua kuzaa ni matokeo ya Mungu, sawa? Yeah. Tuongee na mzazi ambaye ana mtoto ana zawadi ya acting. Sasa hivi tuna focus kwa Bongo Movie, ya? Huyu mtoto ni mzuri sana, ni actress mzuri sana, katoto kana miaka 5, kana miaka 4 na kanafanya vizuri sana katika acting. Lakini je, nikiwa kama mzazi na katoto kangu kadogo kana hiyo zawadi na nguvu ya kuact, ni vitu gani huyu mtoto wa act? Kwa sababu tunamuingiza katika casting nyingine ambazo kidogo mimi naona zinaleta shida. Kama mtoto ukianza kumwambia ni mtoto wako, then act anatakwa na baba yake au anatakwa na boyfriend au anaongea na shemeji yake kwenye simu, katoto kadogo. I don't know hii mnaionaje nyinyi kama wazazi wa Women Matters? Ni kitu tunakifanyaje fanyaje kwa Tanzania, kwa Afrika?
Labda mimi niongee kidogo hapo kidogo kwa haraka dakika kadhaa, alafu na Mama Teli na Auntie Sadaka na wengine mtamalizia.
Yeah. Watamalizia.
Swala la mtoto kuwa na kipaji na akaweza kuwa na act labda Bongo Movies na vitu vingine ni kitu chema na ni kitu cha baraka sana.
Yeah. Yes. Sawa. Yeah. Yeah.
Lakini mimi nitoe ushauri ama nitoe wazo kwamba ni vizuri kuwekewa mipaka kitu gani yeye act. Kwa sababu pia nimegundua kitu katika kufuatilia kwangu haya mambo ya watu kuact, yani na vipaji vya kuigiza hivi. Kuna watu wamekomazwa katika mapenzi na mahusiano wakiwa wadogo sana, alafu wakaja kuwa wabaya katika jamii.
Kwa sababu ya acting. Yeah. Yes. Yeah.
Kwa sababu walipoingia katika mambo ya kuact hawakuwekewa mipaka, hawakuwekewa kwamba wao act nini. Na baada ya kuwa wana act hivyo katika mazingira fulani, wakajiona kwamba ni wakubwa na wanaweza wakafanya mambo ya mapenzi na wakawa watu na wenyewe yani ni mashuhuri katika maeneo yoyote.
Yeah. Yeah.
Na wengine hata wamethubutu kuto kusoma vizuri kwa sababu tu ya kuact katika mazingira ambayo sio.
Yeah. Yeah.
Yani kuwe na mipaka, kuwe na hali ya kwamba mimi huyu ni mtoto aweze kuact kitu gani kitakachomletea pia na yeye kuwa kielelezo na fundisho katika jamii.
Yeah.
Lakini si kila eneo anaweza akaact, kwa sababu pia imewaleta watoto wa kike kuwa wakomavu katika mahusiano.
Got it.
Mama Deborah, mimi naomba niongelee hapo.
Asante. Kwa Mariam.
Sio tu watoto wa kike, hata watoto wa kiume.
Hata wa kiume.
Yes, hata wa kiume.
Yes.
Nataka tujiulize, mtoto wa miaka 5, what's a typical life ya mtoto wa miaka 5? Kwa hiyo watu wengi wanaoingiza watoto kwenye hizi acting waangalie vile vitu ambavyo ni proper kwa mtoto wa miaka 5. Lakini kuna point, kuna vitu hawa watoto wa miaka 5 wanatoa mafundisho, sawa?
Yeah, yeah.
Kwa mfano inafikia point labda mtoto aweze kuwasaidia watoto wenzake asibakwe au asiwe kwenye mazingira hatarishi, sawa?
Yeah. Sawa. Yeah.
Natamani sana huyu mtoto aweko pale na hili tukio aweze kulipeleka kwa watoto wake kwa lugha ya kitoto.
Watoto wenzake. Yeah.
Alipeleke kwa wenzake kwa lugha ya watoto, sawa?
Kwa lugha ya kitoto. Yes.
Unapopandikiza maneno makubwa na magumu, huyu mtoto sio, hatutegemei mtoto wa miaka 5 kuwa rude, kuwa fidhuli.
Sio afya.
Unapopandikiza vitu vya kifidhuli ndani ya mtoto, alafu ndio ukataka iwe image ya mtoto wa miaka 5, to me that is big no.
True that.
Big no.
Thank you, Auntie. Mama Terry kwa Mariam.
Ya, mimi nasema mtoto aachwe awe mtoto
Yeah.
Kabisa.
na mkubwa awe mkubwa, kila mtu achukue nafasi yake.
Awe mkubwa.
Yeah.
Tujue na sisi pia tulikuwa watoto. Mtoto achukua mtoto, si vibaya kuact, lakini je, ana act kitoto? Kama kuna sehemu ambayo inabidi kuna baba na mama na watoto na mtoto akawa pale, basi lazima pawe na mtoto. Lakini kuna mambo ambayo mtoto mdogo kwa kweli ni no go area. Mimi napenda niende zaidi kidogo kwa nchi yetu hapa. Nasikitika sana. Siku moja mimi kwenye kituo cha daladala nimeona mabinti wa shule wanapanda kwenye basi. Mimi sikuwa napanda lile basi, lakini wanapanda. Alafu yule kondakta anamshika huyu titi, anamshika huyu makalio, wale mabinti wanacheka tu, acha bwana wanapanda. Na watu wazima wako pale wanaangalia.
Kurusha kibao Mama Terry kwa kondakta.
Sikurusha chochote.
Kwa mbali kidogo.
Na nimeona.
Oh my God.
Lakini sikuwa pale pale, nilikuwa mlangoni, unajua nisingeweza, mimi sina uvumilivu huo.
Ya huko kabisa.
Lakini mimi nilikwenda Marekani
Sio sawa.
Yeah.
mwaka wa 2001, nikakuta Watanzania Maryland. Na huyu mama wa Kitanzania ni mama wa mmoja hivi, ni mwalimu.
Yes.
Akaniambia, bwana Mama Terry, mimi nitapenda sana nikupeleke kwenye shule yangu huko ninakofundisha. Si shule yangu, shule ambayo ninafundisha. Nikaambia una shule gani? Nasema shule ya nasari. Uone tofauti ya sisi na hawa watu. Tukaenda. Mimi nikakuta ile shule ya nasari inaanzia watoto wa miezi 18. Yaani mtoto wa mwaka mmoja na
Na
Na miezi
nusu
nusu
kadhaa, yeah.
mpaka miaka 3.
Yeah.
Hawachukui zaidi ya hapo. Sasa wanachofundisha ndio kilicho nishtua na kikanifurahisha, nikasema na wish jamani wazazi mnaotusikiliza kwenye kipindi hiki cha Women Matters, ni muhimu sana mama kumtayarisha mtoto wako kwa dhoruba nyingi
Yes.
sana wanakutana nazo.
ambazo baadaye watoto wetu wanakuja kuharibika, wa kike na wa kiume. Mimi nakwenda kwa wote, maanake wote sasa hivi wanapata matatizo. Mtoto anaambiwa na mwalimu wake, nani anakuogesha nyumbani? Mama. Mwingine anasema dadi. Nimeona hiyo, baba ndiye anayeniogesha. Sasa anaambiwa sehemu hii
Isiguswe.
anayekusafisha hapa ni mama tu. Dadi akikusafisha mwambie mama. Baba akigusa sehemu hii mwambie mama. Ni mama peke yake. Mtu mwingine yeyote asikuguse hii sehemu. Mtoto anafundishwa miezi 18, miaka 2 mpaka miaka 3, hata kubali kushikwa makalio anapopanda basi.
Very true. Very true.
Hata kubali kushikwa anapopanda basi. Lakini wakwetu tumewacha hivi hivi, wanashikwa chochote tu.
Very bad.
Anajichekea chekesha.
Mbele za sisi watu wazima tunaona, tunajichekesha chekesha tu. Ah, bwana na wewe, hakuna heshima, hakuna mipaka.
In Jesus.
Mtoto akifundishwa kutoka mtoto mdogo, akianza kufundishwa, atakuambia wewe mama, kuna cases zinasikitisha.
Inajenga tabia.
Mtoto mmoja mama yake ni mwalimu, mtoto amelawitiwa na wenzake sana sana sana, mpaka imekuwa sasa amepata matatizo, anatoka haja kubwa ovyo, mama anakuja kuona sasa imekuwa ni police case.
Too late.
Kuna kesi moja niliambiwa tena ilipelekwa Chang'ombe polisi siku nyingi, miaka ya 90 mwanzoni. Yule mtoto anaulizwa, anasema kwa nini hukumwambia mama? Mama analia, mwanangu mbona kuniambia? Asema mama alikuwa anaogopa utanipiga.
Oh no.
Kwa sababu shule unatuchapa sana, nikaogopa mama nikikwambia utanimaliza, utaniua. Na kesi nyingine imetokea kama sio Mara, ni mkoa wa Kagera. Mtoto vile vile, mtoto wa kike amelawitiwa, amenajisiwa, anaambiwa hii ni mara ya tatu umefanywa kitendo hiki na huyu mtu, kwa nini hukumwambia mama?
Kwa nini ukusema?
Sema alikuwa anaogopa nikimwambia mama atanichapa. Lakini je, mtoto huyu kama angeambiwa kwamba ukiguswa hapa mwambie mama, na mama toka akiwa
God.
Na hii
chini, sehemu hii asikuguse mtu yeyote. We mtoto wa kiume, sehemu hii asikuguse mtu, akikugusa tu kamwambie mama. We mtoto wa kike akikugusa tu sehemu hii kamwambie mama.
itasaidia sana kuondoa hasa wale ndugu wa karibu.
Wala mama hata kupiga, hata akikugusa baba mwambie mama, akikugusa mjomba mwambie mama, akikugusa kaka mwambie mama, mgeni yoyote ama rafiki yote akikugusa, unafikiri na mama hata kupiga, mama atakuelewa kabisa. Mimi sitakupiga mwanangu, niambie. Unafikiri watoto hawatasema?
Atasema.
Tunakaa mbali na watoto wetu leo, tunaangalia makuzi, wanataka kuolewa. Lakini je, hii stress tunajua msingi gani tumepanda?
Tumepanda msingi gani?
Tunapeka kwenye kitchen party siku moja. Huyu mtoto tunajua historia yake nyuma, Ama leo tunamlaumu hata binti labda yuko mitaani anajiuza mwenyewe.
Dakika 10.
Je, tunajua story yake mpaka tulaumu?
Ni kweli Mama Terry.
Who are we to condemn?
Yeah. To judge.
Tunajua alifanywa nini, pengine na baba mzazi, pengine na shangazi, pengine na kaka. Sorry, sio shangazi, pengine ni mjomba, pengine baba mdogo, pengine ni kaka.
Wajomba. Mashangazi pia wanasaga watoto wao siku hizi.
Mashangazi nao wanafanya vitu vya ajabu. Sasa watoto, tuache mtoto awe
Awe mtoto.
na tumfundishe mtoto strictly kabisa, in under no condition, hapa ukiguswa ucheke. Ukiguswa hapa sema, kuanzia matiti, kuanzia makalio, kuanzia sehemu yoyote. Na huyu ya utani wa mama, tulikuwa tuna utani eti unamshika mtoto wa kiume sehemu yake, alafu eti unapiga chafu hetsa, unashika hetsa tumbaku eti hebu tishika tumbaku yako, sogeza tumbaku, katoto kanakuja hakana nguo.
Hebu nishike tumbaku. Mama Terry, lakini ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Hetsa. Hakuna kushika tumbaku wala sigareti.
No, ngoja nikwambie kitu kingine. Hiyo ilikuwa ni namna ya kuangalia mtoto wangu is it erection inatokea.
Yeah.
Sasa kuliko kumshika na kuiita tumbaku, mama kuwa observant. Kwa nini unakuwa mvivu? Mwangalie mtoto wako akilala. Akilala mara mbili mara tatu, nenda ingia kule ndani
Lakini how do you know? Yani, sorry, naomba niulize, unajuaje mtoto yuko hivyo?
Mdogo
Unaanza kuangalia tukiwa na watoto wa kiume akiwa na miaka Yeah.
Lili mtoto mdogo, Lili mtoto mdogo wa mtoto mdogo wa mwaka mmoja miwili
hata akienda haja ndogo tu asubuhi unaanza kujua, utajua tu.
Melala au umeamka.
inalala na kuamka.
Yes.
Okay.
Inalala na kuamka.
Hayo iko wazi kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Ni kitu cha wazi kabisa. Una yeah.
Hivyo ni vitu ambavyo wamama wa leo hawataki, hawajui kwanza kwamba
Lazima wafuatilie.
Kufuatilia.
wanafuatiwa kwa mzazi. Uwe na wajibu, uenee. Ndio kama nilikuwa nasema uenee, mwanamke lazima uenee, ujue kwamba wajibu wako ni kujua welfare ya watoto wangu toka wakiwa wadogo.
Kabisa.
Wajibu wangu mimi ni kutayarisha watoto wangu wa kike wa kiume wajue kupika. Ndio yote nilikuwa nasema hayo. Hata wanaenda kwenye kitchen party, hata leo anaenda kupata vyombo, lakini nimeshamfundisha anajua kupika A B C D. Akienda kule si aibu. Na tu sio tu aibu, hata kwa manufaa yake mwenyewe. Sasa wanawake leo wanafikiri wamekamilika kujipara uso na kutingisha makalio. Mtoto anapita kama anacheza sindimba. Ndio hiyo anaona basi mimi nitachukuliwa na wanaume. Unachukuliwa, ndio nasema jamani, kizazi cha paka shume. Wewe paka shume unachukua paka shume mwingine, mnapotea.
Okay, mi nimalize kwa kusema tu kwamba wazazi tuwe na mazoea ya kufuatilia mienendo ya watoto wetu. Anarudi toka shule, unakuwa karibu naye. Sawa, tunajua tuko busy, unapopata chance ya kurudi, at least jitahidi uwahi kurudi mapema nyumbani. Angalia, pitia daftari za watoto, au kaa nao at least nusu saa, piga nao story, ongea nao hivi na hivi. Ukiwa friendly, mimi na imani kabisa mtoto sidhani kama atakuwa mwoga kukwambia vitu ambavyo anaona kwa namna moja ama nyingine, anakuwa anapata kutoka kwa watu wengine au zile karaa ambazo mtu mwingine anamfanyia, lazima atakwambia endapo ukiwa karibu na mtoto. Na pia parental nini guidance.
Kweli kabisa. Guidance.
Unaona, tuache kama alivyosema Mama Terry, tuache mtoto awe abaki kuwa mtoto. Kuna acting nyingine kwa kweli, kiukweli kuna vitu vingi sana kuna movie nyingi sana unakaa unajiuliza hivi kweli hata hawa madirector amepewa ile script afanye scene kama hii, mtoto mdogo wa umri kama huu, unakaa unajiuliza.
Hata kama ni comedy, hata kama ni comedy watu wacheke, lakini kwa mtoto anaongea maneno ambayo yanampita kimo,
Kuna vitu atavisema vitatuchekea, sio sawa.
Yeah.
haifai.
Unaona?
Mimi naomba niongezee hapo Baby Sky, umesema pamoja na kwamba tuko busy.
Yeah.
Naomba niseme tu vizuri kwa nia njema kabisa. We are very busy. Yes, very busy.
Yeah.
Why are we busy? Watoto wetu wawe na maisha mazuri. Kama tuko busy kuwatafutia maisha na hatuko busy kuwa nao, what's the use?
Yeah.
Hakuna sababu, hakuna sababu.
What's the use? Hakuna sababu. Kwa sababu mwisho wa siku utakuja utajikuta ubize wako umesababisha uripee kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo naomba mimi wazazi wanapoleta watoto wao kwenye camps ninazofanya, nawaambia kabisa, unataka mtoto aje kwenye camp yangu, nataka uwe involved parent.
True.
Kuwa tayari kuweko ndani ya maisha ya mtoto wako.
Bize kuliko alivyokuwa Obama jamani. Mimi nimeona Obama rais wa Marekani, fikiri anajua mambo yote ya dunia, rais wa Marekani, rais wa dunia jamani. Sorry to say. Lakini ndio hivyo. Alikuwa ana muda wa kucheza basketball na watoto wake.
Tumeona alikuwa baba. Of course.
Ana muda wa kuangalia homework ya watoto wake.
Alikuwa anajua mpaka first kiss ya mtoto wake kamkisiwa na nani? Obama.
Kipindi kinaitwa Women Matters. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi, tunakupenda sana. Nilikuwa na Baby Sky. Baby Sky sema bye bye.
Bye, bye.
Nilikuwa na Mama Terry, Mama Terry.
Bye bye.
Yeah, nilikuwa na Mama Kaisi pamoja na Auntie Sadaka.
Hello, bye.
Bye.
We love you so much. Endelea kusubscribe, endelea kutufuata. Ukiwa una chochote ambacho unataka kuongea na sisi, tafadhali unaweza ukaandika pale chini, alafu sisi tutakujibu. Love you so much. God bless you. Be a good mother. Bye bye.